Then kuna gari ilikuwa hijacked.
Bado nampenda.
Tulijua naye 206, tunaishi naye area moja. Hapo nilijua naye kaa bado niko form 1.
Ninakaanga tu hivi, mtoto huyu atakuja atakufia huko, nitasika huko, waseme tu huyu amekufa, kuja pepa maiti au ni Mungu.
Hata sikuwa najua kitu kaa jela ina exist by then.
You send your daughter or son to school only to be called and told they have been arrested and they're now facing the capital offense of robbery with violence. This is a story of a young boy and a girl who try to balance between an illicit love affair, education and crime. Case Files, The High School Robbers, starts now. When Case Files caught up with this young girl 1 year ago, she was quietly knitting away her thoughts. Goretti was only 21 years old when we first paid her a visit at Kisumu Women's Prison. Goretti was on death row awaiting the hangman's noose. She had arrived here when she was only 16 and still in school. It was a classic story of a young girl hopelessly falling in love with an equally young boy, balancing between education and an illicit love affair at a very tender age. Terry had gone out with Francis Simiyu alias Salim when their love bliss was cut short by the long arm of the law.
Tulijua naye 206, tunaishi naye area moja. Hapo nilijua naye kaa bado niko form 1. Na tuka groove naye hadi vile tumeshikwa. Then kuna gari ilikuwa hijacked. Ilikuwa watu wawili ndani, dereva na rafiki yake. Then hao watu waliweza kunyang'anywa hiyo gari. Maki yake ilikuwa Toyota cell numberless. Then hiyo gari ilikuja ikafichwa kwa mlima fulani huko kwa boma ya daktari. Then hiyo gari iliweza kupatikana kwa hiyo boma, na mimi nilikuwa within that area, nikaweza kushikwa, tulikuwa pamoja na huyu boyfriend yangu.
The people Goretti was referring to was a driver and his co-driver. The two men were contracted by a company in Uganda to deliver a new motor vehicle. The two were to drive through Bungoma town. But on reaching the town, the two men were robbed of their motor vehicle and their personal belongings. During the brutal assault, the victims had their hands tied to their backs and dumped at a nearby river. It took them more than an hour to get to the nearest police station where they sought help. The local police say the people robbed the two on the fateful night were Goretti, her boyfriend, and one other man. At the time, Goretti was in her second year in a local secondary school, so was the boyfriend. The two, it was alleged, had robbed the occupants of the motor vehicle while dressed in school uniforms.
Kuja jela imenifanya nimekutana na watu wengi, unajua tumekutana ambao watu hujazoeana nao, watu kabila tofauti. So unajua kwenda uzoeana naye pia naye ina take long time. But unajaribu tu kujikaza sometimes. But ni ngumu. Hata sikuwa najua kitu kama jela ina exist by then. Sikuwa najua. Okay, but then niliambia tu niko mpole, then amenisamea maybe kwa kiburi alikuwa nikataza sisikii kugroup na watu. Then akaniambia niko mpole, atanishughulikia mambo na appeal. Kama inaweza nisaidia nitoe nje.
That was last year, when Case Files returned to Kisumu Women's Prison, were informed that Goretti had been set free after appealing against her sentence. But a few blocks away, the boyfriend Francis Simiyu had started what promises to be a very long stay in prison. His appeal against the capital offense had been dismissed.
Kuja kwangu ilikuwa nilishtakiwa na kesi ya robbery. Kuja nikashikwa na msichana.
Terry Goretti. Sasa wakati tukuja, unajua by then nilikuwa shuleni. Nilikuwa shuleni, nilikuwa form 2, nilikuwa naenda form 3. Sasa hii ikaja ikanipata, alafu kisha nikashikwa na huyo msichana, tukaekwa wizi wa kimabavu kwamba tulikuwa tumeiba gari.
Francis Simiyu alias Salim is among more than 2,000 inmates at Kodiaga Maximum Prison. Francis, who spoke for the first time since 2008, says he was not behind the highway robbery. According to him, he and the girlfriend had flagged down a motor vehicle and were granted a ride. That's all they did.
Sasa ile siku kitendo ilifanyika, nilitoka shuleni nikija nyumbani. Kama inafanyika leo, nikatoka leo nikaenda nyumbani. Sasa siku yenye nilifika nyumbani, nikakuja nikaingia kwa nyumba. Baada ya kutoka kwa nyumba, mama akakuja akaniita, akaniuliza shule imekuwaje, nikamueleza vile kuko. Baada ya kutoka hapo hivyo ndio nikakuja nikakutana na huyo msichana kwa barabara. Juu alikuwanga rafiki yangu. Sasa wakati nilikuja kukutana naye kwa barabara pale, tukaenda matembezi tu kidogo. Siku hata nimetoa uniform, kwa bado na uniform. Sasa wakati tutoka na msichana huyo, tulikuwa tunataka kwenda wapi? Bungoma. Nilikuwa Webuye sasa by that time. Nilikuwa Webuye.
Francis claims he recalls flagging down a vehicle, but it was not the one that was reported stolen. He says he was nowhere near the scene of the robbery.
Hiyo gari by that time ilikuwa imeshachukuliwa. Ilikuwa numberless. Hizi za recondition za Mombasa za kwenda Uganda. Mimi nikakuja nikamwambia msichana, sasa situshukie hapa hivi. Akasema hapana, twende mpaka nini Kanduyi Junction ya kuingia Bungoma town. Mbia sawa. Sasa kufika hapo hivyo ndio kapigiwa simu na mama akaniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi niko Bungoma saizi. Akaniuliza niko na nani? Nikamwambia niko na msichana fulani. Msichana anaitwa Terry. Alikuwa anamjua by that time. Juu alikuwa anakujanga mpaka nyumbani. Sasa alipotoka, nilipokata simu akapiga tena akaniambia mimi nataka kuona juu nataka tuone mambo ya shule iko namna gani, iko namna gani. Nikamwambia niko nakuja tu siku ya leo, silali huku nakuja. Hiyo siku sikuenda nyumbani.
Goretti told Case Files last year that they were arrested the evening the robbery had taken place. The arrest was not even near their respective homes, but kilometers away.
Ilikuwa around 6 ya jioni, then maaskari wakatokea huko area tulikuwa na tulikuwa tunatembea pamoja naye. Then wakati maaskari walitokea, tuliweza kuulizwa tunatoka wapi, tunaenda wapi. Then tukajaribu kuexplain kuwa tunaenda kwa hiyo boma ya daktari mahali hiyo gari ilikuwa, but mimi sikujua hiyo gari iko hapo, imestokiwa hapo. Nilikuwa na escort hapo kwa hiyo boma, kumbe alikuwa anajua about this story. Then tukashikwa naye, tukaelekezwa paka kwa hiyo boma, tukapata maaskari wako hapo.
Mimi nikaona cruiser inakuja, akasimama na car ndogo kakuja katuchukua. Wakaniuliza nini nafanya hapo hivyo. Nikamwambia mimi kuna jamaa nimekuwa nao, wamekuwa na hii gari ilikuwa tayari ishawekewa number plate ya hiyo gari hiyo. Walikuwa washatoa zile plate zile zinakujanga nayo mpya zile, washaweka ile number plate ya Kenya. Sasa mimi nikawaeleza vile kumekuwa, wakaniambia sasa twende police station, tutajibishia wapi? Tutajimalizia police station.
A few weeks later, Francis's girlfriend Goretti Wasike and a third suspect were formally charged before a Bungoma court. Charles Kalonzo, driving the vehicle that night, told the court he was flagged down by two young-looking people. One was wearing a school uniform, the other was in a t-shirt. Charles told the court the two people flagged them down appeared to them as students, who told Charles they had gone for some school game competitions and they had gotten late. The driver told the court they decided to give them a ride. When they stopped just outside the school, a wire was looped around the necks of the driver and that of his co-driver.
The driver claimed it was Francis and another man who attacked them, forced them to the rear of the motor vehicle before taking control of the steering wheel. They then drove back to Webuye town. The driver and his co-driver were subjected to a beating. They had their hands tied to their backs before being dumped in the cold river in the dead of the night. The police officer told the court they received information that a vehicle suspected to have been stolen had been spotted in someone's homestead. The owner of the house told the police the vehicle had been brought to the compound by two young people. That evening, the police told the court they arrested three people. The youngest was Goretti Wasike. Goretti and her boyfriend were picked out by their victims at a local police station where they had allegedly all been booked on the material night.
Though tulishikwa tuliwapata hapo ndani hao complainants, tulala nao cell mpaka asubuhi, then mimi hata sikuwa nawatambua. Then tulala nao mpaka asubuhi, tukatolewa kesho yake asubuhi, tukapelekwa office ya Mercedes for investigation na kufanyiwa parade. Then that's where our complainants waliweza ku identify kuwa kulikuwa na msichana ambaye ni young na tuna suspect ni huyu, na hapo ndio niliweza kuchajwa naye makosa.
Wale wenye gari walikuwa ndani ya hiyo police station kwa cell. Sasa wakati tunaingizwa cell, walikuwa ndani hapo hivyo. Tukalala. Kufika asubuhi yake, mimi hata sina habari na hao watu ambao kwamba wako ndani ya hiyo cell hiyo. Sasa kufika asubuhi, kasikia parade, mambo ya parade, kwenda kufanyiwa parade. Katolewa nje, tukapangwa line nje, kisha wakaja wakatuchagua mimi na ule msichana ule. Mimi nikaja nikawauliza, yani parade hii watu si mimi nimeona tumekuwa nao hapa ndani ya cell. Kaniambia hiyo ni mambo ya serikali, hiyo ni mambo ya serikali.
But the courts will hear none of it. After hearing several witnesses, among them the victims of the daring robbery, the court ruled that the prosecution had placed Francis and his girlfriend at the scene of
Ala kuni identify ama nini, sasa hata anashindwa huyo maji sisi nini. Sasa hata kwenda kwa undani sana,
charges that had been preferred against him. Francis still maintains he was a victim of circumstance. The police officers, he says, failed to pursue two other people who were on board the stolen motor vehicle that evening.
Juu sikuwa najua sheria yoyote mimi, juu sijaishikwa, sijaipatikana makosa yoyote.
Francis also faulted the police for placing them in the same cell as Charles Kilonzo and his co-driver. The two had gone to report the robbery at a local police station, but police officers had them locked up in the cells. The officers had doubted their story that the two young people, suspected to have been students, had them robbed. With their fate sealed, the two ended up in the same prison but separated by walls.
Sikuwa na habari kuhusiana na hiyo gari kwamba imeibiwa. Ni kwa sababu ni vile unaweza simama kwa barabara unasimamisha gari, labda upate nini, kama hakuna magari usimamishe gari uombe car lift. Unaona?
sio neta life mbele.
They both appealed against their sentences. Goretti was lucky. She was set free, but Francis had to stay here and endure the uncertainty of death row in Kenya. Why did the court set her free and jail a boy she says she had loved? Case Files takes a short break.
Takiwa na kesi ya robbery, kuja nikashikwa na msichana anaitwa Terry Goretti.
Ilikuwa around 6 ya jioni, then maaskari wakatokea huko area tulikuwa.
Nikapigiwa simu na mama akaniuliza uko wapi, nikamwambia mimi niko Bungoma saizi.
Hakuna mark yoyote, walisema tu there was a lady, hiyo tu, si hata labda kwa color kuni identify ama nini.
Francis says the last time Goretti came visiting was sometime in January this year.
Huwa anakuja tu akinieleza vile tume waste tukiwa hapa ndani, sasa hivi vile huko nje vile kunakaa sio vile tulivyoacha ile wakati. Sasa mambo yamebadilika, sasa huwa ananiombea tu, iwapo majalio anaweza jalia.
When Case Files contacted Goretti, the young girl now in her early 20s promised to grant us an interview.
Goretti later declined. Goretti sent Case Files a small text saying she was not interested in talking about her former boyfriend and the incident. But according to Francis, they are still in love.
Bado nampenda.
Nataka mumeet siku moja.
Nina hamu sana.
But it's not only Goretti that Francis is longing to see. In a remote village in Webuye, Francis Simiyu's mother can't hide anxiety.
Sijui kama Mungu amewashukiamo, hatujui. Aliniambia tu hivyo papa. Ingawaje saa zingine kama sikunywiko kapombe kidogo silali, ninakaanga tu hivi. Mtoto huyu atakuja atakufia huko. Nitasika huko waseme tu huyu amekufa, kuja pepa maiti au ni mimi. Hiyo tu papa ndio nawasha kwa roho yangu tu. Sasa papa, mnisaidie kama Mungu amemtuma, mnisaidie kwa ishara yenu, mnisaidie papa.
Margaret says she was in court last year when her son's girlfriend Goretti was set free. The mother says she had anticipated the same verdict for her last-born child.
Sijaona shida yoyote ya kwa huyu mtoto. Ni mtoto mpole, tena nikimtuma ananiendea haraka, nikifanya nini yeye ndiye ananifanyia, hata kupika kwa nyumba. Alikuwa mama weka huko mimi nikupikie. Ni hivyo tu papa. Sijaonako kosa lolote kwa huyo mtoto. Ninashangaa. Ni maajabu. Nikajaribu juu na chini nikashindwa. Nitafanyaje? Hata nimepoteza pesa mingi papa. Sasa kufika mahali roho ikaisha sasa. Nikasema sasa si heri nikufe nitoke kwa dunia. Na huyu mtoto yangu mdogo huyu. Anatakana akuje papa. Akuje papa. Sina watoto, niko tu na watoto sijui tatu peke yake. Sina watoto papa. Hata mashamba nimeuza. Nimeuza. Nijaribu, nijaribu, hapana.
Francis Simiyu schooled at Kodiaga Primary School as a free child, but returned to the same compound that houses the primary school as a prisoner.
Makilikani alikuwa anasema nikikuwa advocate si vizuri. Hao nikuwe church si vizuri. Alikuwa ananiambia hivyo.
Na akikuwa mdogo alikuwa kijana aina gani?
Alikuwa tu kazuri. Hakukuwa na maneno. Hakukuwa na maneno hata kidogo. Alikuwa akikaa hata huwezi kushtukia mtoto ako kwa nyumba na kumbe ako.
At only 22, Francis says it is not over for him.
Najua hatuwezi tegemea tu mambo ya kuachiliwa peke yake, tunategemea pia mambo ya mtu kurekebika, vitu kama hizo. Sasa kuna shughuli zile tunaendelea nazo pia hapa hivi. Yeah.
For Goretti, life has never been the same again. By the time she was leaving prison, her classmates had gone through high school, some in college, some having landed jobs. Without a formal education, Goretti told Case Files she's planning to move to Mombasa and search for a job. Goretti is now a free person, but the boy she said she loved and would not leave is now a prisoner. Goretti is back home in Bungoma. She says she missed an important stage in her life, that of going to school. For the boyfriend, life has just begun in prison, with only one chance of telling the court he is still an innocent man.
The high school robbers is still a case open. Dennis Onsarigo for Case Files.